What's good, subscriber wa npointtz? Karibu tena katika YouTube channel yetu, endelea kupata updates za ki-entertainment zinazozidi kutokea katika mitandao yote ya kijamii. Namaanisha Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat, bila kusahau huko mjini Snapchat. Mimi naitwa VJ, kama kawaida nimekusegezea jarida, na this time around bana tunapokea story kutoka kwa huyu video actress. Kama wewe ni mpenzi wa tamthilia basi umeshamuona kwenye Jua Kali akiigiza kama Naira. Namuongelea Zailisa ambaye last week aliweka wazi mahusiano yake na Dulla Makabila, na mwisho siku watu ambao tulikuwa hatufahamu tukapiga makofi. Lakini unajua ukiweka mahusiano public, wewe kubali tu positive comment na negative comment. Of course positive comment zilikuwepo, lakini negative comment zilikuwepo nyingi zaidi. Sasa tukiachana na issue ya comment na vitu kama hivyo, again bidada huyu ameingia kwenye trend tena za mitandao ya kijamii mara baada ya siku ya ugawaji wa tuzo za muziki hapa Tanzania. Dulla Makabila alipata tuzo mbili. Hongera kwake Dulla Makabila. Lakini baada ya kupata tuzo hizo mbili, waandishi wa habari hatukukaa mbali kwa sababu mic zetu zilikuwa jirani kwa hawa washindi, lakini pia zilikuwa jirani kwa hawa wawili, yani Zailisa pamoja na Dulla Makabila, kwa sababu hawa ni couple mpya ambayo inazidi kutrend huko duniani. Kwa hiyo tukaona sio mbaya, ngoja tuendelee kuwasikiliza kwamba wana kipi cha kusema baada ya kuweka wazi mahusiano yao. Ila one of the people alikuwa anafahamu kwamba Zailisa yeye alikuwa anatoka na Mingo Class. Sasa Zailisa kipindi ameulizwa kwamba hey, tunafahamu unatoka na Mingo Class, imekuwaje kwaje kwamba tunakuona na Dulla Makabila ndio umemweka official na vitu kama hivyo. Zailisa of course akawa amereply na akasema kwamba yeye na Mingo Class they are over, yani tayari wamesha break up, na hakutaka wa break up vibaya, yani wali break up kwa wema, kwa maana ya kwamba bila kuwa na commotion nyingi nyingi nyingi. Cha zaidi akazidi kutusanua kwamba kipindi yupo kwenye mahusiano na Mingo Class hakuwahi kuyaweka public mahusiano yake, yani alikuwa private. Kwa hiyo nobody knows kama Zailisa alikuwa ana date na Mingo Class. So mwisho wa siku tukasema okay, let's put that slide. Leo nimerudi tena kwenye hii microphone kwa sababu nimeona hii story sio ya kuiacha hivi hivi, ni lazima mtazamaji na msikilizaji wa nPoint upate kuijua ili wewe pia uniambie uko upande gani na unaachia comment gani kwa huu mtanange unaoendelea kati ya Zailisa, Mingo Class pamoja na Dulla Makabila. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Zailisa alipost jana, huwa aliandika mkeka mzito kweli kweli kwamba nimenyamaza lakini sasa naona unanipanda kichwani. Listen, ukiachwa achika. Umefanya kazi kwenye brand kubwa miaka kibao na umeshindwa kuwa maarufu. Utakuwa maarufu kupitia mahusiano ya watu wengine? Akaweka question mark. Mimi nililie kukaa kwako kwenye hicho chumba na seble kilojaa njaa unacholipia 150,000, alafu akacheka. Bro, kula yako tu mtihani, astaghfirullahi. Ulikuwa unanielemea kiuchumi kwanza nilichoka kukulisha dume zima hovyo. Maneno haya si maneno yangu, ni maneno ya Zailisa. Akazidi kuandika kwamba alafu unajua kuja Goba sikukuita. Na kuhusu ajali sio kweli, sema tu gari yako bovu my friend. Inauzwa milioni 2, haliwaki mpaka libustiwe. Akacheka tena. Ndo maana bodaboda wakakuchoka wakawa hawakupokelei simu. Again Zailisa akawa amecheka. Alafu ungekaa tu kimya rafiki yangu, nitakuumbua vibaya mno, maana text zako zote za kulialia ninazo. So hii inaitwa mwaga mboga ni mwage ugali, mambo kama hayo. Huyu Zailisa amezidi kumwanika huyo Mingo Class, na hii ni baada ya kutamba kwa video clip kutoka huko kwa Mange Kimambi kwamba Mingo Class alimuongelea sana Zailisa na mahusiano yao kwa ujumla. Akawa anasema kwamba yeye anashangaa tu kwamba mtu amemove on na yupo na Dulla Makabila, lakini wao wawili walikuwa bado wapo kwenye mapenzi, kwa maana ya kwamba Mingo Class anatuhakikishia kwamba huyu Zailisa bado ni mpenzi wake na hawajawahi ku break up. Kwa hiyo that is to say kwamba Zailisa anamcheat Mingo Class na Dulla Makabila. Dulla Makabila akaulizwa pale kwamba Dulla tuambie mtanange ndo kama huu hapo, mwamba hajakubali kwamba huyu unayemuita mke wako ni mke wako kweli, anamaanisha kwamba bado yuko naye. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hii issue? Dulla Makabila akasema yeye Ananyamaza kimya kwa maana ya kwamba hataki kusikia ishu yoyote kuhusiana na huyo mwamba wala hata muongelea ishu yoyote kuhusiana na huyo mwamba kwamba yeye ni muhuni. Lakini Mingo Class alipokuja kujibu katika interview pia aliongelea kwamba Dullah anajifanya yeye muhuni, mimi muhuni zaidi yake, na akitaka kuleta habari kama hivi basi wataonyeshana kiume zaidi. So hii ni issue ambayo inazidi kuendelea mtandaoni. Kama bado ulikuwa hauifahamu, basi nPoint tumekusogezea karibu na kwa ujirani zaidi ili upate kuona mtanange mzima unaozidi kuendelea kati ya Zailisa, Mingo Class pamoja na Dulla Makabila. Lakini kwa kufunga tu, Zailisa ametuambia kwamba yeye officially ana date na Dulla Makabila na alisha break up na Mingo Class muda mrefu tu. Mpaka hapo basi mimi sina la ziada, nafunga virago vyangu tayari kwa kuandalia story inayofuata. Mimi naitwa VJ kutokea nPoint.
nPoint ni zaidi ya habari.